Sauti huzalishwa kwenye koo. Koo ni sehemu ya mbele ambayo imeextend kutoka kwenye base of skull, sehemu ambayo ubongo umeanzia kushuka chini mpaka sehemu ya koromeo ambayo kitaalam tunaita cricoid cartilage. Sasa kuna structures kwenye koo, kuna structures mbalimbali ikiwemo kuna structure ambayo ina kazi yake ni kupitisha chakula tunaita pharynx, lakini kuna structure ambayo inafanya kazi ya kupitisha hewa, lakini ndiyo sehemu ambayo sauti huzalishwa. Hiyo structure tunaita larynx. Kwenye hiyo structure kuna vocal cords, kuna vicords, kuna vimisuli ambavyo ukiwa unatoa hewa nje zile vocal cords zinagongana, zikigongana ndiyo process nzima sasa ya uzalishaji wa sauti hutokea. Sasa sauti ya mtu mmoja na mwingine kuwa tofauti, hiyo ni kulingana na maumbile au structure, anatomical structure za koo na mdomo pia, arrangement ya meno, namna ambavyo kinywa kilivyokaa, ulimi wako ulivyokaa, lakini pia pua pia. Na ndio maana wakati mwingine mtu anapopata mafua makali hata sauti yake hubadilika pia, watu wanasema anaongelea puani. Kwa hiyo maumbile ya pua, maumbile ya mdomo pamoja na maumbile ya koo ndiyo hufanya sauti ya mtu mmoja na mwingine kuwa tofauti. Sasa sababu za kukaukiwa kwa sauti ziko nyingi. Sababu mojawapo kuna allergy sometimes, lakini pia infection pia inaweza kufanya sauti ikakauka, maambukizi. Lakini pia kuna medications, kuna baadhi ya dawa zikitumika kwa muda mrefu. Kwa mfano kuna dawa ambazo zinatumika kutibu allergy, antihistamine. Kuna dawa, kuna effect ambayo inaweza kujitokeza ambayo kitaalam tunaita otolaryngogenic anticholinergic effect. Inaweza kufanya ule utelezi, kwa sababu pale kwenye zile vocal cords, sehemu ambayo sauti inazalishwa kuna umatemate. Sasa sometimes inaweza yale matemate kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo allergy au medications, yule umatemate unaweza ukakauka ukafanya zile cords zikawa dry, sauti ikawa haizalishwi kwa ufanisi. Lakini sababu nyingine ni kutoa sauti kali sana, pengine mtu anashangilia au mtu anaimba, unakuwa unatoa sauti kali sana, inaweza kufanya zile mucus zikakauka, yale matemate yakakauka kwenye vocal cords, sauti ikawa haizalishwi kwa ufanisi.